Ndugu zangu wa Handeni na Mkata na Wanatanga kwa ujumla, tulipoingia miaka 5 iliyopita, yako mengi tuliyoyafanya ya jumla, na mimi nataka niyazungumze ya jumla, alafu baadaye nitazungumza ya hapa Handeni. Ya jumla kuhusu elimu kwa mfano, katika miaka 5 tumeweza kujenga shule za msingi 905 Tanzania nzima. Tumejenga shule za sekondari 228 Tanzania nzima. Katika kipindi cha miaka 5 tumeweza kutoa fedha kwa ajili ya elimu bure trilioni 1.09 Tanzania nzima. Katika miaka 5 iliyopita tumeweza kupeleka umeme zaidi ya vijiji 9,700. Wakati tunaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018. Katika miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 9,700. Tanzania nzima ina vijiji 12,228. Tumebakiza vijiji 2,500 tumalize. Na ndiyo maana tunawaomba tena kura ili vijiji vya Handeni na vijiji vilivyobaki vya Tanzania vyote viwe na umeme katika kipindi cha miaka 5 inayokuja. Katika miaka 5 iliyopita tumeweza kukarabati shule kongwe zaidi ya 89. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweza kuongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270 kwa mwaka. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweza kupeleka shule za vyuo vikuu kuwapa mikopo vijana wetu. Tumetumia trilioni 2.28. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweza kujenga dispensary 1198, vituo vya afya 487, hospitali za mkoa 10, hospitali za rufaa 3. Tunaweza tukazungumza mengi ukiachia miradi mingine ya SGR. Katika kipindi cha miaka 5 tumeweza kuanzisha mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Nyerere zaidi ya trilioni 6.5, SGR hii treni zaidi ya trilioni 7.026. Katika kipindi cha miaka 5 hata reli treni ambalo lilikuwa haliwezi likafika Tanga, haliwezi likafika Kilimanjaro, haliwezi kufika Arusha kwa zaidi ya miaka 30, tumelifikisha baada ya kufanya ukarabati wa reli yetu. Tumeweza kukarabati mabehewa na kununua injini nyingine. Mambo ni mengi, lakini kubwa zaidi, katika kipindi cha miaka 5 tumeweza kuistawisha nchi kwa amani na usalama.